Ambayo unaendelea kuyatenda. Ubarikiwe ni Bwana, utukuzwe, uhimidiwe, usujudiwe, maana ni Mungu wa ajabu kabisa ambaye hujawahi kuonekana. Wewe ambaye umeamua kutupa vitu vipya, Baba, tunasikia kubariki, tunasikia kuinua, tunasikia kuhimidi, tunasikia kusujudia kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Baba, tunakupigia makofi ya shangwe kwa kuwa ni wakati wa kupokea nguvu mpya kwa damu yako. Imekuwa kubwa kubwa kabisa hiyo. Sema Mungu Baba, asante kwa kutufikisha majira ya leo ambao kweli yako wewe Mungu Baba uliyetoka mbinguni kwa ajili yangu sasa imefika. Asante kwa kuwa majira ya kweli yako inasimama kila mahali. Unisamehe kwa kuwa majira ya kweli ya wale uliowatuma ndiyo iliyokuwa bado imesimama rohoni. Leo tunakushukuru kwa kuwa wewe mwenyewe umefuta hiyo majira. Nikuulize swali, hivi kama umetumwa unaweza ukaondoa ya aliyetumwa? Yes. Anasema na wewe umetumwa kama mimi, unaondoaje? Sasa Musa yupo, Elia Mtishbi yupo, Yesu yupo, maana ni wenye uhai wanne. Aliyewatuma ndiye anaweza. Wewe huwezi. Haya lazima myaone. Hii lazima mjue. Manake hata pale nyumbani mtoto akimwonea mtoto mwingine anasema wewe bwana usinionewe, hata mimi nimezaliwa na mwisho. Si anasemaje hivyo? Usinione mimi nimezaliwa mwisho, hata kama nimezaliwa mwisho na mimi na haki hapa. Sasa watoto wanasemaga hivyo? Anasema hivyo. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa hata katika ufalme wa Mungu. Ilibidi Mungu aje mwenyewe. Alafu kuna mengine aliyatamka yeye, hakuna ambaye angeyagusa. Hakuna ambaye angeyagusa. Ilikuwa lazima awe yeye. Haya ni mambo ambayo mnatakiwa mwe mnawafafanulia kule mjini wanapokuwa wanauliza maswali. Maana wengine kwa kweli mpaka achukue hatua lazima mueleweshe. Usipomwelewesha anasema bwana, hiyo kuniambia tu mko juu, mko juu bila kuniambia mko juu kwa namna gani, mimi siwezi. Maana wengine tuko juu kabisa, sasa hamwambii wako juu namna gani. Yaani anasema tu tuko juu. Mwambie mko juu namna gani? Sawa eh? Sema Mungu Baba, tunalibariki jina lako kwa ajili ya mahali uliponifikisha lango la leo. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya majira ambayo leo inasimama ya mwanzo usio na uharibifu. Tunakushukuru kwa ajili ya majira ya uhalisia wa kutembea na wewe kila mahali. Tunakushukuru kwa ajili ya majira ambayo umetupa lango la leo, ambayo ile nyota ya ukurasa mpya katika maisha yangu, familia yangu leo ni mpya, agano langu leo ni mpya. Na kubariki kwa kuwa hata muonekano wangu leo ni mpya kabisa, huduma yangu leo ni mpya, hata biashara yangu leo ni mpya, mashamba yangu leo ni mapya kabisa, mgodi wangu leo ni mpya. Na kushukuru kwa kuwa Ionekane Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika, hata katika mabara yote na visiwa vyote. Tunaisimamisha ibada kwa damu yako. Tunakushukuru kwa kuwa umeonekana kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe. Tunakushangilia maana majira tayari imesimama. Mwambie Mungu asante Baba, na kutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe, matendo yako yanatisha. Tunasikia kubariki, tunasikia kutukuza, tunasikia kushangilia kwa kuwa Mungu umetutendea mambo makubwa. Tumepokea vitu vipya ambavyo hatujawahi kuwa navyo kwa damu yako. Imekuwa kubwa hiyo. Ni hivi, wewe mnatafsiri vizuri ibada. Ukipokea mlango mpya, manake hata mapato yatakuwa mapya, si ndio? Wazungu kuna kitu wanaita window. Ukishapata dirisha jipya, manake kuna vitu vitaanza kuja kwako vizuri vizuri ambavyo utashangaa. Sasa hii saa moja inaweza isikutoshe, nenda kajifungie mahali. Mwambie Mungu, kwa huu mlango mpya, hebu naomba sasa nione vitu vizuri vikitiririka hapa nyumbani. Sasa je, mkitoka hapa mnaenda kupiga story kwenye chai na kusema sijui nani sijamtembelea. Yule ndugu yangu wa Kigamboni ngoja leo. Usifanye hivyo. Kawashe kwanza. Haya. Shika neno. Sasa jamani, hawa wachapishaji wamekubali kutupa vitabu bila kulipa. Naomba tulipie ili kesho kutwa tuwapelekee nini? Fedha. Yaani ni kutuheshimu tu kwa kuwa tunachapisha kwa vitabu vyote. Maana tuliwaambia vinahitajika, vimeisha. Tuamini kesho kutwa tutawaletea. Mimi naomba hizi 2000 Mungu akuwezeshe. Sawa eh? Naomba kila mmoja amshukuru Mungu kwa sababu ni halisia kabisa, unavyo vitu vipya. Kila kitu kinaanzia wapi? Rohoni. Hilo lazima ulijue. Usiangalie nyumbani umeacha nini. Wewe tu jua ulichokichukua hapa ndicho halisia. Sawa eh? Ilichukua wewe mwenyewe kidogo. Ili wafundishe vizuri. Koo lisikauke. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu nimeondoka na vitu vizuri. Ni hivi jamani, kila unachokiona kinatokea kwako ina maana kilikuwa wapi? Rohoni. Sasa ukiona hapa umeambiwa umeondoka na vitu vizuri, ndivyo ilivyo. Mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu kabisa. Nasikia kutukuza, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia. Oh, umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante, tunakupenda kwa sababu ya wema wako na rehema zako. Umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Tunasikia furaha kwa ajili ya hayo uliyotenda. Tunakushangilia maana ni Mungu unayetenda kwa damu yako. Sasa ombi langu ni moja, kesho naomba uje na sadaka ya shukrani, kwa kuwa Mungu ametupa mwanzo usio na nini? Na uharibifu. Alafu ametupa uhalisia wa kutembea na yeye, na amekupa nyota ya ukurasa mpya ambayo inasababisha usahau kabisa shida ulizowahi kukutana nazo, na uamini kabisa kwamba ndivyo ilivyo. Sasa Neno pia liwapeleke juu zaidi. Makuhani sawa? Haya, tuombee makuhani ili waamini. Haya, nyie nyosheni mikono kwa makuhani ili waamini. Tuseme Baba, tunakushukuru kwa ajili ya makuhani, tunawainua ili waweze kufunguka kuja na watakatifu wao kwa damu ya Mungu. Imekuwa. Jamani, makuhani tunawapenda, mfunguke. Vipi, kuna jambo? Kuna jambo jipya. Nimeambiwa saa 10 kuna kipindi cha Siloamu Star TV. Ni kweli? Saa 10? Haya. Jamani, muangalie. Muangalie. Halafu nakusihi sana, unapotoa fungu la Mungu utoe pia na lile la muhitaji. Sawa jamani? Natamani kesho wale mnaokusanya sadaka mtuambie tumeshapata kiasi gani, ili tuwashirikishe wengine, vituo vingine wajue. Na sijapata majibu ya ile sehemu ya Joshua. Wameshatoa majibu? Watoe majibu ili twende wapatie, tujenge hiyo madhabahu ya kuwapatanisha wakulima na wafugaji. Tusionekane tunaongea tu bila kutenda. Alafu twende Singida tuwajengee kile kisima cha maji. Baada ya hapo twende tuwajengee daraja wale waliotuomba daraja huko. Ni wapi? Ni Mabwepande au ni wapi? Uko wapi yule kuhani? Ni Chanika. Chanika ya wapi? Ziko mbili nadhani. Ni wapi? Njia kwenda Madale. Sawa. Jamani, ni hivi, tukitaka Mungu aheshimiwe lazima wakipita waseme huyu ni Mungu ametuwekea hii.